The issues being raised by the nurses will be handled sooner rather than later. Now, parents and students from Ngong, Kajiado County have a reason to smile after a CBC expert offered to bring them to speed about the new curriculum. Wambugu Kamau took the step after realizing that CBC has not been fully understood. One of the key aspects Wambugu taught is about career guidance for students. He also lamented the inadequate materials for CBC in public schools, thereby hampering the smooth runnings of the institutions.
Na ile umekula nimeona tumekuwa na matunda na unaweza uma. Ingine, thank you. Haya. Yes. And now you are becoming very responsible.
Sisi kama wazazi tumefurahi sana kufundishwa hii maneno ya CBC juu tulikuwa na shida kwa watoto wetu. Kama kuna last time niliitishwa kuku, wanaitishwa kuku, nikamuuliza tumekula kuku mwisho lini na unaniambia nikupatie kuku uhai upeleke shule.
Nikipata nafasi nasaidia watu kwa sababu CBC ni elimu mzuri sana. Ile kitu iko na shida ni kwamba watu wengi hawajapata nafasi ya kufundishwa na kuelewa.
Tumekuwa tukihangaika hapa na pale kwa sababu tumekuwa tukitokea ile mfumo wa zamani na tunasongea mfumo wa CBC. Sasa hiyo transition inachanganya wazazi kidogo.
Tangu Wambugu wa Kamau aje na afundishe watoto wetu maneno ya CBC, tumeona mabadiliko mengi sana. Kwa mfano, msichana yangu mdogo pale siku hizi anaamka mapema, ndiye anaenda jikoni, anatayarisha chakula, anapika mayai, anapika chai, anakuja anatuserve, na baadaye anakuja anaondoa kwa meza hiyo vyombo, anaenda na naosha, anapanga vizuri, anapanguza meza. Hata tumeona hakuna haja ya kuwa na wafanyakazi wa nyumba.
Now, the festive season is still here with us, but for Stephen Divo, there is very little to celebrate.